Tunasema pale nyumbani
Mm.
shida sana sana ni nini? Na kabla ya hiyo, mliishi wapi siku za kwanza kabla muende hapo mahali waliwatishia, mliishi wapi?
Mm. Mm. Siku za kwanza si tulikuwa tunakaa kwa nyanya, alafu mama ndo alikuwa anakaa huko hivyo.
Mm.
Tulikuwa tunakaa pahali kunaitwa scheme.
Mm.
Sisi huko hivyo scheme ndo tulikuwa tunakaa, bado sisi tulikuwa wangali wadogo wadogo. After kutoka scheme ndio tukaenda kwa nyanya huko hivyo nini Khwisero.
Mm.
Tukakaa huko, but tena huko hivyo hakuwa anatutreat vizuri.
Nani huyo?
Nyanya huko hivyo hakuwa anatutreat equal.
Naam. Naam.
Sasa ndo mama akakujanga huko hivyo 2015 akatutoa huko, ndio kututoa huko kutuleta huko,
Mm.
akatupeleka shule huko hivyo. Hata tulikuwa dadangu hakuwa amepelekwa shule, mi ndo nilikuwa shule na huyo ndugu yangu.
Mm. Mm.
Tukakaa sasa huko hivyo ndo vile tulitolewa tukapelekwa huko na tukaenda shule si wote.
Naam. Naam.
Tukakwenda tukasoma tukasoma tena huko hivyo kukaanza tena kuna ile mzozano,
Mm.
kama sina kitu nikiomba ninunuliwe tena inakuwa maneno kwa nyumba.
Mm.
Na baba akipata pesa kama mtoto mwingine. Sasa unajua yeye ako kando na sisi tulikuwa kando.
Mm. Naam.
Sasa akipata pesa yeye anamnunulia vitu na anaenda kumgawia nyuma ya nyumba.
Mm.
Chakula ikipikwa, sisi tulikuwa tunakula mabaki. Sisi tunakula mabaki hivyo tu tukiendelea hivyo. Juu hata ukinunua kitu, mama akitununulia kitu kwa nyumba inakuwa shida.
Mm.
Tena after kukaa huko tukaona tena hatuendi vizuri. Tena nikarudi huko kwenda huko hivyo kwa nyanya.
Naam. Naam.
Kwenda huko kwa nyanya nikakaa huko, ndio nikatoka sasa kurudi huko.
Naam.
Sasa kurudi huko hivi naona ilikuwa mashida sasa mtupu peke yake.
Mm.
Mara mnakaa mnaamkiwa asubuhi,
Mm.
either mtoke ama mkufie kwa nyumba.
Nani alikuwa anawaambia either mtoke ama mkufie kwa nyumba?
Hao watoto wa baba wakubwa
Mm.
sasa walikuwa wanatuambia hivyo tutoke ama watatuchomea kwa nyumba.
Mm.
Nasi tukakuwa tu tunakaa, ndio tukatokanga tukakaa tukakaa, ndio sasa vile tumetoka huko hivyo chini, nikaambia mama kuliko kukaa tu hivi kila wakati kila wakati, so tutafutie tu nyumba si tukae huko hivyo tuishi tu huko hivyo vizuri.
Mm. Naam.
Akasema nyumba kutafuta ndio unaweza pata, lakini hana pesa.
Mm. Ana pesa.
Sasa ndo tukakuja huku hivi,
Mm.
tukakuja huku nikamwambia basi hata kama ni kuenda basi hata heri niende shule na siku nikirudi nyumbani.
Mm.
Nikuwe tu nakaa tu kwa shule, nikuwe tu boarding, nikaa tu hivyo kwa shule hivyo tu.
Mm. Mm. Na ulianza shule, unasema mambo na second primary school, kuna siku hukuwa unaenda shule class 8.
Yeah, kuna siku sijaenda kwa shule kama term one.
Mm.
Juu tena sikuwa nimelipa. Ukikuja leo shule, kesho unarudishwa nyumbani, school fees.
Mm.
Hivyo hivyo tu, hivyo hivyo tu.
Alafu ukapata alama ngapi?
Nilipata 208.
280.
Yeah.
So hiyo ukaenda secondary.
Na nikaenda secondary.
Mm.
Juu hata tena vile nimejoin secondary sikununuliwa uniform.
Mm.
Nilikuwa natumia tu za nilikuwa na share na mjomba wangu mwingine.
Mm.
Sasa tulikuwa tuna share.
Naam. Sasa secondary umekaa, umesoma form 1, form 2. Form 1, no, I mean term 1, term 2, form 1.
Yeah.
Nani alikuwa anakulipia karo hiyo term 1 na term 2?
Term 1 na term 2 kuna wajomba wenye walikuwa wamenilipia kidogo kidogo wakanilipia.
Mm.
Sasa wakanilipia, sasa ndio ikafika term 2 na ikashindikana.
Mm. Wakaacha kukusaidia.
Sasa nikabaki tu hivyo.
Mm.
So by then mama alikuwa wapi?
Yeah. Wanaishi huko hivyo Bungoma pia tulitoka.
So tangu muje hapa unaona shida kubwa ni nini? Sababu jana vile tulikutana na nyinyi pale town, mama aliniambia kwamba hakuna dalili ya chakula nyumbani.
Iko empty, hakuna huko hivi. Hakuna huko hivi, ni bahati tu ndo tukule. Hata huko tena kulikuwa tu bahati. Juu saa zingine huko hivyo sana sana.
Kula ni
Tulikuwa tukikosa mboga, tunaingia tu kwa miwa. Si unajua hizi mboga zinajimeleshanga. Tunachuna, tunachemsha, tunaweka chumvi na tunakula.
Sasa unaona ukiwa wapi mtakuwa sawa, mtakuwa afadhali?
Sisi
Mkiwa wapi mtakuwa afadhali?
yaani tukae tu, twende tu tukae nje apart from hapa, ndio tukae huko tu afadhali, na tukae tu penye tukijua tu tunakaa safe.
Mahali mko safe.
Safe.
Hapo mnaona labda au mandugu wanaweza wafuata ama safe to mean what?
Safe. Safe yani unakaa na amani, hausumbuliwi. Tuseme ukitaka kitu unapatiwa. Si ati saa zingine ukiomba hii unatusiwa. Most of the time baba anaweza kuwa na pesa, umuombe tuseme kalamu, tena itakuwa tu ni maneno, lakini hao wengine ukiomba hapo hivyo hakuna maneno, directly wanasikiza, wanapatiwa. Lakini sasa sisi hapo hiyo kwa shida.
Sasa unaona mama akirent nyumba na aanze biashara hata kama ni ndogo itakuwa ni afadhali.
Hiyo ni afadhali aanze arent tu nyumba, tunakaa tu na yeye juu ye baba yeye anakaa hapa hivi, si tukae tu kwa hivyo na yeye, kuna tuko tunaenda shule, yeye akifanya kabiashara kake.
Mahali baba anafanya kazi pale, naona anaishi kwa nyumba ingine. Ile analipa ama amepatiwa?
Hiyo anakaa tu hapo hivyo,
Analipa,
halipi.
amepatiwa tu. Na mshahara pale ile kazi anafanya analipwa ngapi?
4000.
4000.
Na hapo bado hakuna kazi kubwa, ye tu achungi ng'ombe. Kuna huko hivyo pahali fence iko, gate iko huko hivyo, na nguo zinaenda tu huko kwa nyasi, zinakula. Ikifika masaa kaa yenye amempata akikamua, yenye ameenda kukamua, anaenda akamue, kisha afungue ziende zichunge. Sasa za hapo sasa zinachunga hapa kwa ground, kisha zikishachunga kwa ground atoe afu azipeleke kwa makazi yake. Sasa pale hivyo hakuna kazi, but tu still hata kama hakuna kazi akipata pesa hata hakuna cha anatufanyia.
So umesema analipwa 4000. Hakuna kenye anafanya kwa sababu gani hiyo? Hiyo ni to mean what?
Hiyo tunaweza mpigia simu, tuko na shida fulani, vile tumekuwa huko si peke yetu, unajua yeye amekuja hapo sasa kitambo kiasi, amemaliza almost one year and a half. Tumwambie tutumieko hii, hata tutumieko pesa, hata akuwa akitutumia hiyo nusu juu watoto wako shule nini, lakini yeye hawezi tuma. Yeye pesa yake mingi akienda sana sana sana, kama umemgombanisha ni 1000. Hiyo ndo mwisho.
Hiyo ndio mwisho.
Na unajua hapa yeye ako peke yake, alikuwa yeye anakula huko hivyo, sisi huko hivyo tunajitegemea.
Na mama ndiye ako na watoto na wewe, watoto watano.
Yeah.
Is okay. Bethel, iko sawa. Nimesikia. Najua Mungu atafungua njia. Tutasaidiana pole pole. Si ndio? So nataka urudi nyumbani, Umpe mama kitu kidogo afanyie shopping yenye ilibaki jana.
Yeah.
Sitakuwa sawa? Afanyie shopping yenye ilibaki jana, alafu wakati wa kufungua nitaanza mpango mapema, utarudi shule. Okay?
Nikirudi shule narudi na huko.
Na wapi?
Na huko hivyo. Naenda ukinitafutia natafutia tu kama ni boarding nakaa tu huko hivyo. Kisha nikifunga shule, tuseme Mungu sasa amefungua njia na mama tuseme anakaa kwa plot akifanya biashara yake. Nikifunga shule naenda nakaa na yeye tunamsaidia. Akifungua tena narudi shule.
Sawa, tutapanga maneno alafu uende shule. Itakuwa sawa?
Yeah.
Okay? Wewe fika nyumbani. Pelekea yeye kitu kidogo. Pelekea yeye kitu kidogo. Naenda shikilie mfuko. Si ndio?
Yeah.
Okay?
Yeah.
Itakuwa sawa?
Yeah.
Chukua ongeza hizi.
Asante.
Thank you.
Yeah.
Ongeza hii.
Thanks.
Are you okay?
I'm okay.
Sure.
Yes, I'm okay.
Thank you. We fika nyumbani alafu namba yangu ya simu uko nayo.
Yeah.
Kwanza ni wewe tulikuwa tunaongea na wewe, si ndio?
Yeah.
Yeah, you have my number. Tutakuwa tukiongea, okay?
Yeah.
Thank you. Fika nyumbani, okay?
Sawa.
Haya.
Ende salama.
Nawe pia, thank you.